Leo tunakusudia kuzungumzia jambo moja tu, uchaguzi wa serikali za mitaa. Na tumeona ni vema tukazungumza na Watanzania na tukazungumza na ninyi waandishi wa habari ili jambo hili tusaidiane kupitia vyombo vyenu vya habari, tusaidiane kupitia mitandao mbalimbali ya habari ili kulitengeneza taifa kutambua kwanza uzito na umuhimu wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumeona kuna mdororo mkubwa katika watu kujitokeza kujiandikisha katika orodha ya wapiga kura ambao watachagua viongozi wa vijiji na mitaa yetu nchi nzima hiyo tarehe 24 mwezi wa 11. Jambo hili linaonekana linapewa uzito mdogo kwanza na vyombo vyetu vya habari na pengine wananchi katika ujumla wake, kwa sababu ya kitu kinachoitwa voters apathy, yaani hali ya wapiga kura kukata tamaa na kutokutaka kushiriki katika process yoyote ya kiuchaguzi. Majuzi tumemsikia rais wa nchi Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli akitoa kauli kwamba wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ambao watashindwa kuhakikisha kwamba zoezi hili limeandikisha watu wa kutosha watachukuliwa hatua za kisheria. Sasa mimi siko hapa kuanza kupinga ama kukubaliana naye, lakini nataka kumkumbusha rais kwamba mdororo unaoendelea nchini ni matokeo ya kauli, matendo na tabia za rais. Rais mara kwa mara amewalazimisha Watanzania waamini chama pekee kinachostahili kuchaguliwa ni Chama cha Mapinduzi. Rais mara kwa mara amewatisha watendaji wa serikali kwamba wakitangaza vyama vingine au wagombea wa vyama vingine kushinda uchaguzi wowote, wanahalalisha wao kufukuzwa kazi. Tumeona matokeo ya uchaguzi wa marudio katika maeneo mbalimbali ya nchi. Kama unakumbuka Kinondoni ilivyokuwa, Siha ilivyokuwa, Buyungu kule Kigoma, ambako wananchi walipiga kura kuwachagua wanaowataka, matokeo yakabadilishwa kwa nguvu, taratibu zikakiukwa na waliomtangaza akawa ni wa chama chao cha Mapinduzi. Kwa muda mrefu tumelalamika kama chama na kama vyama vyote vya upinzani pamoja na taasisi nyingine ambazo ni za kijamii, za kiraia, kwamba uchaguzi ni mchakato. Kwa hiyo tangu kanuni zinatengenezwa za kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, tuliona na tulihisi nia mbaya ya serikali, kwamba lengo la rais na serikali yake ni kuhakikisha kwamba chama chake kinashinda hata kwa haramu. Kwa hiyo ikawekwa mifumo ya kikanuni na baadaye miongozo ambayo haikuwa na consensus ya vyama vya siasa, na wale wale ambao ni sehemu ya mchezo wakawa ni wachezaji, vile vile ni waamuzi wa ndani ma referees, na ni waamuzi wa nje ma linesmen, na vile vile ni makamisa wa mchezo wenyewe. Sasa wananchi wameonyesha wamechoshwa na kauli kama hizi, wanataka kususa uchaguzi huu. Waziri wake Jafo wa TAMISEMI ana panic, wanaanza kutoa kauli za vitisho, tena kauli ambazo zinavunja kanuni zao wenyewe walizozitangaza. Tunaona sasa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanaamrisha waandikishaji wapiga kura wawafuate watu majumbani bila hata mawakala wa vyama, tofauti kabisa na maelekezo ya kikanuni. Tunaona wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wanalazimisha watu kufunga biashara na kufunga ofisi zao wakajiandikishe. Watambue wanaweza wakawaandikisha wananchi kwa nguvu, lakini siku ya kupiga kura hawatalazimisha wananchi wakapige kura kwa nguvu. Sasa yako mambo kadhaa ambayo yamekuwa yanaendelea. Rais atambue kwamba amezuia kazi ya siasa kwa miaka minne almost, mitatu na nusu kwenda miaka minne. Kujiandikisha na kupiga kura ni majumuisho ya process ya michakato ya kisiasa iliyoendelea kwa miaka minne mitano iliyopita. Sasa wewe unazuia kazi za siasa kwa miaka minne, afu leo unawaambia Tanzania mjiandikishe mpige kura. Tumpigie kura nani?
ambaye ametufikia kwa miaka hii minne? Tumpigie kura yupi ambaye tumeweza kumpambanua na kumtofautisha na mwenzake? Miaka minne Chama cha Mapinduzi pekee ndio kinachofanya siasa katika nchi hii. Kama kina wanachama hawa wanaoringa wanao, kwa nini wanachama wao hawaendi kujiandikisha kupiga kura? Unapoharamisha kazi za siasa kwa miaka minne katika nchi, unaiparalyze nchi. Una paralyze the future of the country. Na ndugu waandishi wa habari, uchaguzi wa serikali za mitaa tunauona kama jambo jepesi, lakini hawa ndio watu wanaosimamia maisha ya kila siku ya wananchi. Hawa ni watu ambao wanasimamia huduma mbalimbali zipatikane kuunganisha jamii. Hawa ndio watu wanaoishi na wananchi. Ikulu za wananchi ziko kwenye serikali za mitaa. Unapoanza kuparalyze system za katika jamii, unaleta mfarakano mkubwa, unajenga chuki na unajikuta unapata viongozi ambao hawana legitimacy, hawana uhalali wa kuwaongoza wananchi kwa kipindi cha miaka mitano ijayo. Kwa hiyo athari kubwa za kinachoendelea leo sio kujiandikisha. Athari kubwa ni kwamba Watanzania wote wa vyama vyote, wa makabila yote, wa maeneo yote wataathirika sana kwa namna ya viongozi tutakaowapata katika uchaguzi unaofanyika hiyo tarehe 24 mwezi wa 11. Sasa ndugu zangu, tunamwambia sisi kama chama tunatoa rai kwa Watanzania. Tusisusie uchaguzi huu, kwa sababu wako baadhi ya watu wanasema, wanashauri, wanasema vyama vya upinzani ama Chadema susieni uchaguzi. Ni makosa makubwa, ni aibu kususia uchaguzi huu, kwa sababu wenzetu upande wa pili wanatamani tususie uchaguzi huu. Leo kama mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani, naomba nitoe rai kwa Watanzania. Kwa muda wa siku tatu zilizoongezwa, viongozi wetu wa ngazi zote, wa kanda, wa mikoa, wa wilaya, wa majimbo, wa kata, wa vijiji na hata wanachama wa kawaida, wahamasishane, watoke kwa wingi, kwa maelfu kwenda kujiandikisha kupiga kura. Hatuna sababu na hatuwezi kuwa na sababu ya kususia uchaguzi huu, kwa sababu tutakuwa tumeasusia maisha yetu na mustakabali wake kwa miaka mitano ijayo. Tunatambua kuna changamoto nyingi kwenye uchaguzi huu. Tunatambua kuna hila mbaya nyingi katika uchaguzi huu. Tunatambua yametoka maelekezo mengi kwa rais. Kwanza kwenda kwa ma-DSO, wakuu wa usalama wa wilaya, kwamba wahakikishe lazima tuna CCM inashinda kwa nguvu. Kuna maelekezo kwenda kwa watendaji wa kata nchi nzima yaliyofanyika Ikulu. Ajenda kubwa iliyozungumzwa ndani pale ni kwamba wahakikishe maeneo yao lazima washinde. Watendaji wa serikali ambao wanasimamia chaguzi hizi wamelazimishwa lazima washinde. Tunataka tumwambie Rais Magufuli, unaweza ukamlazimisha ng'ombe au mnyama yoyote kwenda mtoni, huwezi kumlazimisha kunywa maji. Tutashiriki chaguzi hizi na tutashinda sana. Japo tumefungwa mikono na miguu kwa miaka minne iliyopita, tunakwenda kushiriki chaguzi hizi na tutashinda, na tutashinda sana. Na Watanzania waache woga. Njia pekee ya kukabiliana na mbabe wako ni kumkamata pembe zake. Hatuwezi kuingiza woga tukategemea tutabadilisha nchi hii. Haya ni mapambano ya kisiasa, na kama ni mapambano ya kisiasa, acha Magufuli na timu yake watumie mbinu zozote wanazotaka. Sisi tutatumia nguvu ya umma kuhakikisha kwamba tunashinda katika chaguzi hizi. Twendeni tukajiandikishe wote, wanachadema wote na wasio wanachadema, Watanzania wote wenye mapenzi mema na nchi yao, twendeni tukajiandikishe kwa wingi katika siku tatu zijazo. Ndio rai yangu. Na tunasema, nimemwambia Waziri Jafo, acheni vyama vya siasa vifanye kazi yake. Vyama vya siasa tunanyimwa hata kuhamasisha watu wetu kwenda kupiga kura, kujiandikisha. Nategemea wapiga kura watatoka wapi kama sisi wadau wenye vyama tunakatazwa? Lakini ma-DC, watendaji wa CCM, wa serikali, wao ndio wenye jukumu la kuhamasisha wananchi. Uwezo huo hawana. Huko kukubalika kwa jamii, wenzetu wa Chama cha Mapinduzi hawapo. Jamii imeshawahama siku nyingi, wasilazimishe.
Wao walifikiri dola itawasaidia kuwajenga wao kama chama. Sasa leo mna extend kwa siku 3. Eti ma DC ndo wanaanza kutembea barabarani na vipaza sauti, wananchi mkajiandikishe. Ma DC wana capacity gani? Wana legitimacy gani ya kisiasa? Kama vyama vya siasa vyenye wawakilishi wake, wabunge, madiwani, wenye vitu wenyewe wa vijiji waliopo na mitaa, hawaruhusiwi kufanya kupitia vyama vyao kuhamasisha watu wao wakajiandikishe.